Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, bado tuko na historia hapa VANESSA MDEE, Mange Kimambi ameweza kuitoa na tulikomea hapa ambako baba mzazi wa VANESSA MDEE aliweza kupata dhoruba ya kuweza kukwamiwa na mwiba wa samaki katika koo lake walipokuwa wameenda hotelini yeye pamoja na mke wake kula chakula cha jioni, chakula cha usiku baada ya kuwa wametoka Kenya kumsalimia Vanessa. So baba Vanessa akawasili KCMC na kuonana na daktari, na baada ya daktari kumkagua akamweleza kwamba itabidi aingize kifaa mdomoni kwa ajili ya kupanua njia ya koo ili uweze kutoa hako kamfupa. Na kwa kuwa hiyo process ya hicho kifaa kutanua mdomo unaweza kumletea maumivu kidogo kwenye taya, ni vyema achomwe sindano ya ganzi. Jambo ambalo daktari alikuwa hafahamu ni kwamba mzee Mdee alikuwa na tatizo la presha, na kwa bahati mbaya nesi ambaye alikuja kumchoma mzee Mdee sindano ya ganzi hakumpima presha kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Akamchoma ganzi moja kwa moja, kitendo ambacho kilisababisha presha mzee Mdee kuvurugika na kusababisha kupata mshtuko wa moyo ambako ulisababisha mzee Mdee akafariki ndani ya dakika chache tu. Kifo cha babake VANESSA MDEE kilikuwa cha ghafla mno, na sababu hakuwa anaumwa au labda mgonjwa mahututi. Alifika hospitali akiendesha gari yake yeye mwenyewe kwa tatizo dogo tu la usumbufu wa kimfupa ambacho kilikuwa kimemnasa kooni. Lakini badala yake sindano ya ganzi ilisababisha mshtuko wa moyo na kupelekea umauti wake. Mzee Mdee alikuwa ni kila kitu kwenye familia yake. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo baya kwa familia kiasi kwamba kilifanya familia ipite kwenye kipindi kigumu mno cha simanzi ambayo ilidumu kwa miaka mingi na pengine mpaka sasa hivi bado wako kwenye maumivu ya msiba huu. Japokuwa familia nzima iliumizwa na huu msiba, lakini hakukuwa na watu ambao waliumia vibaya na msiba huu na kuchanganywa kama mama Vanessa, Vanessa mwenyewe pamoja na dadake Nancy Namtero. Kitendo cha kumpoteza mumewe kilimfanya mama Vanessa azame mno kwenye dini kutafuta faraja kiasi kwamba mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha aposto na amebadili hata jina lake, siku hizi anaitwa Aposto Dorcas na sio tena Sofia Mdee. Oh, dadake VANESSA MDEE huyu ambaye anaitwa Nancy Namtero Mdee, huyu naye huyu yeye alikuwa anaishi nchini Kenya na kwa miaka mingi pale Kenya alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wa kike bora kabisa nchini humo. Wakenya wengi walimfahamu kwa jina la Tero ambalo alikuwa anajiita kama AKA katika kazi zake. Alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kiitwacho hii ni Stop, au sio, ambacho kilikuwa kinarushwa na kituo cha television cha KTN, na pia alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kwenye station ya Homeboyz Radio. Na sio tu kwamba Nancy alikuwa ni moja kati ya watangazaji bora nchini Kenya, bali binti ambaye alikuwa ni moja kati ya pisi kali ambazo zilikuwa zinaitingisha jiji linatingisha jiji la Nairobi. Lakini baada ya kifo cha babake Nancy alipatwa na msongo wa mawazo ambao ulidumu kwa muda mrefu sana kiasi kwamba baadaye Nancy alikuja kufanya jambo la ajabu sana. Mwaka 2011 Nancy aliondoka ghafla Kenya na kutokomea kusikojulikana. Hakuandika barua ya kuacha kazi wala hakumwaga mtu yoyote yule, hata bosi wake au mfanyakazi mwenzake. Alipotea tu ghafla, akakimbia nchini Kenya na kurudi Tanzania. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana nchini Kenya miaka hiyo, kiasi kwamba watu wengi walishuku labda ametekwa au jambo baya zaidi limempata. Lakini Nancy mwenyewe amesema kwamba tangu msiba wa baba yake na kipindi kirefu kilichofuata, licha ya kwamba alikuwa anaonekana ni binti mwenye furaha akiwa anatangaza kwenye television, lakini kiuhalisia alikuwa kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo.
Nancy alikuwa kwenye depression ya hatari kiasi kwamba ilifika kipindi alikuwa katika anataka kujiua, na kwenye kujinusuru ndipo ikabidi aondoke Kenya na kukimbilia Tanzania kwa mama yake ili apate msaada wa kisaikolojia. Mama yake akamsaidia kumpeleka kwenye maombi ambayo mwenyewe anadai alimsaidia kuwa sawa sawa tena. Huyu Nancy kwa sasa hivi ameokoka na ameolewa na jamaa mhubiri yuko pale Arusha anaitwa Nabii Hebron. Kama ambavyo msiba wa baba ulimuumiza vibaya dada yake na mama yake, ndivyo hivyo hivyo hata VANESSA MDEE naye pia alipoteza babake. Kumpoteza babake kulimpelekea kabisa kupoteza mwelekeo wa maisha. Baada ya babake kufariki, VANESSA MDEE akaacha chuo na katika kutafuta faraja mwezi mmoja tu baada ya kumzika babake, Vanessa akashauriwa na rafiki yake anayeitwa Sara kuingia kwenye shindano la MTV VJ Search ambalo lilikuja kufanyika hapa Tanzania, na kama bahati Vanessa alishinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV Base nchini Afrika Kusini. Lakini licha ya fursa hii ya MTV kuwa ni kubwa, lakini nyuma ya pazia ilikuwa na changamoto nyingi sana. Vanessa alikuwa anaishi Tanzania, lakini kituo cha MTV kipo nchini Afrika Kusini. Mara nyingi ilikuwa ukifika muda wa kurekodi kipindi alikuwa hapewi hata tiketi ya ndege na ilimlazimu kuomba pesa kwa mama yake ili aweze kupata tiketi ya ndege kwenda Afrika Kusini kurekodi. Mara nyingi mno vipindi ambavyo alikuwa anaviandaa alikuwa anapewa bajeti ndogo kiasi kwamba ili kufanikiwa inabidi aingize mkono wake mfukoni, aongeze hela ili vipindi viweze kufanyika. Licha ya hizi changamoto, Vanessa aliendelea kukomaa na MTV akiamini kwamba uwepo wake pale utamfungulia fursa nyingine. Changamoto hizi za MTV ndizo ambazo kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu, na ndipo akaanza kutangaza Choice FM, kipindi cha The Hit List. Baada ya kusoma vyema soko la muziki, hatimaye VANESSA MDEE akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na alipoamua kuwa msanii wa Bongo Flava ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya nchi. Anasema tuwafahamu ni namna gani ambavyo katika kipindi chote ambacho VANESSA MDEE alikuwa anaimba akaibuka kuwa moja kati ya wasanii bora wa kike nchini Tanzania, si tu Tanzania pekee bali bara zima la Afrika. Lakini licha ya mafanikio yote hayo ambayo VANESSA MDEE aliyapata kupitia muziki, kulikuwa na upande ambao hatukuwa tunaofahamu kuhusu yeye. Katika muda wote huo ambao alikuwa anaimba, VANESSA MDEE hakuwa na furaha. Akiutafakari kwa umakini au ukitafakari kwa umakini utapata jawabu kwamba Vanessa hajawahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake. Alikuwa anafanya vitu vingi sana ili apate furaha, lakini bado havikuweza kuziba shimo ambalo liliachwa na pengo la kumpoteza baba yake. Na ubaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza pressure kwenye maisha yake ambayo ikafanyika awe na msongo zaidi maradufu. Anasema Vanessa mwenyewe anasema kwamba soko la muziki Tanzania lina vitu vingi sana vibaya kiasi kwamba vimemuumiza mno kisaikolojia na kumfanya awe na depression kwa muda mrefu ambayo alikuwa akificha watu asijue. Kuna muda ulifika msongo wa mawazo kwa VANESSA MDEE ulikuwa ni mbaya mpaka akawa analewa kila siku ili kupunguza mawazo. Alikuwa hawezi kulala usingizi bila kunywa pombe. Kama hiyo haitoshi, VANESSA MDEE pia alijikuta anaingia kwenye mahusiano kadhaa na kimapenzi ambayo yalikuwa ni mabaya mno, na hakuna uhusiano ambao ulimuumiza sana kwa jinsi ambavyo aliishi vibaya kama uhusiano wake na msanii wa Bongo Flava Juma Mkambala, maarufu kama Juma Jux. Anasema vitu vyote hivi, msongo wa mawazo ambao ulikuwa haujautibu, kwamba msongo wa mawazo ambao alikuwa hajautibu tangu ampoteze baba yake, ugumu na vita za soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, pressure ya jamii, vyote hivi vikamfanya VANESSA MDEE kuwa katika hali mbaya sana ya kisaikolojia, na mwenyewe anakiri kwamba kama hali hii ya depression ingeendelea basi yawezekana kuna jambo baya sana lingetokea, na pengine hata